Pamoja na kuhitimu mafunzo ya ufundi, najishughulisha na kazi za ubunifu na utafiti wa teknolojia za aina mbalimbali. Hii ni sehemu ya ubunifu ambao nimefanya. Huu ubunifu unaitwa kifaa cha kufundishia mfumo wa jua na muundo wa atomu, na lengo la ubunifu ni kusaidia mchakato wa kujifunza shuleni kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, ili kuwasaidia kupata vifaa vinavyorahisisha kujifunza kuhusu elimu ya mfumo wa jua na sayansi ya anga za juu. Huu ubunifu nimepitia hatua mbalimbali katika uendelezaji kwa sababu ni wa muda mrefu, nikishirikiana na mamlaka ya VETA, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na serikali kwa ujumla. Nimeweza kufanya hatua za uendelezaji na kufanya maboresho yalikuwa yanahitajika kulingana na tathmini za wataalamu zilizofanyika kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania. Ilifanya tathmini na kukubali ubunifu kwamba unafaa kwa ajili ya kufundishia kwenye mitaala kwa ajili ya shule za msingi, sekondari na vyuo. Hali hii taasisi ya elimu ilitoa mapendekezo kufanyika kwa maboresho, ikiwa ni pamoja na kuandika vitabu vya mwongozo ambavyo vitatumiwa na walimu kwa ajili ya kufundishia. Hatua za maboresho yalikuwa yanahitajika zimekamilika na ripoti zimeshawasilishwa Taasisi ya Elimu kwa ajili ya kupata cheti cha hisabati ili kuruhusu ubunifu uweze kutumika kwenye mitaala. Nitoe shukrani kubwa sana kwa mamlaka ya VETA, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, Taasisi ya Elimu Tanzania na serikali kuu kwa hatua kubwa ambazo na ushirikiano ambao wa kipekee ambao wamekuwa wakinipa katika kuendeleza teknolojia, hatimaye imeweza kufikia hatua hii nzuri, hali ambayo imefanikisha kuandikwa kwa vitabu na kuweza kufanya tathmini na kukubalika kwenye mitaala. Na upekee wa hii teknolojia ni kwamba kisayansi teknolojia ni ya kipekee kwa sababu karibu kote duniani hakuna teknolojia ambayo ishafanikisha kuunda mfumo wa jua ambao kifaa ambacho kinaweza kuwezesha kuonyesha mahusiano ya anga, uhusiano kati ya jua na sayari ikiwemo dunia tunaoishi, namna vinavyotenda kazi. Hali hii inaonyesha kwamba ninaleta matokeo ya kisayansi ambapo kwamba hii teknolojia inatakiwa ifanye utambulisho wa ngazi ya juu zaidi, ngazi ya kimataifa, ili kuweza kulitambulisha taifa kimataifa, lakini pia itanisaidia mimi mvumbuzi kuweza kutambulika katika ngazi ya wanasayansi wa ngazi ya kimataifa. Kuhusu wanafunzi ni kwamba napenda kuhamasisha jamii kwa ujumla, hasa jamii ya wanafunzi na walimu, kwa sababu huu ubunifu umetolewa kibali na ofisi ya mkuu wa mkoa imetoa kibali ili kuniruhusu kufanya kufundisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022, na mpaka sasa hivi kibali kimeshaanza kutumika, baadhi ya shule zimeshanufaika na mafunzo. Kwa hiyo inahamasisha zaidi shule ambazo zitakuwa na uhitaji ili watoto waweze kunufaika na maarifa ya kina zaidi kuhusu ulimwengu tunaoishi. Wanaweza kaniita ili kwamba mimi nipo tayari kwenda shule yoyote ambayo ina uhitaji kwa ajili ya kunufaisha watoto kwenye mafunzo na kupata kujikuza katika masuala ya kitaaluma.